Ya Temeke. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa sana mama yetu kipenzi Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Vijana, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa sana balozi wetu, balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa balozi wetu wa Misri nchini Tanzania, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu, makatibu wakuu, mastahiki wa meya, nikianza na meya wa Temeke, Ilala, wakiongozwa na meya wa jiji. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa muda mfupi nitoe salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote, tunapenda kukupongeza sana kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninaomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa juhudi zako na serikali unayoiongoza katika kusaidia mkoa wetu kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari. Tunao faraja kubwa katika kipindi hiki ambacho umejumuika nasi kwa mambo muhimu yanayokabili mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, ikumbukwe siku ya Jumamosi ulizindua barabara ipitayo juu eneo la Tazara katika makutano ya mabarabara ya maendeleo ya Nyerere, na leo hii unazindua daraja la Kigamboni ambalo ni kiungo muhimu sana katika eneo la Kigamboni na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Hakika tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa kupatikana kwa daraja hili. Mheshimiwa Rais, daraja hili tangu limeanza kujengwa mwezi Septemba 2012 limechochea kwa kiasi kikubwa kukua kwa uchumi na kupanua kwa sekta ya ujenzi katika eneo la Kigamboni na jiji kwa ujumla. Kuna uendelezaji mkubwa unaoendelea kwa sasa ambao wadau mbalimbali wanaendelea kuwekeza katika matumizi mbalimbali ya ardhi upande huu wa Kigamboni kutokana na kuwepo kwa daraja hili. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, eneo la Kigamboni lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, lipo kwenye mpango wa uendelezaji wa mji mpya au mji ukuao kwa kasi wenye hadhi na vituo mbalimbali vya kimataifa ambavyo havipo kwenye eneo la kati la jiji la Dar es Salaam. Hivyo kuzinduliwa kwa daraja hili kutaunganisha na kuchangia maendeleo katika maeneo mengi ya jiji letu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla wanao furaha kubwa ya kupatikana kwa mradi huu, kwani tangu uliporuhusu daraja hili kutumika bure siku ya Jumamosi iliyopita tarehe 15, wananchi wengi wamepongeza jitihada za serikali kuwaletea maendeleo na wametoa shukrani zao kwa ujenzi huu, kwani umewarahisishia na kuwapunguzia gharama ya usafiri kwa kuwawezesha kufika sehemu katika jiji la maeneo na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, napenda kuahidi kwamba uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali utaendelea kusimamia na kuhimiza utumiaji wa miundombinu ya barabara zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa kiwango, ikiwemo pamoja na daraja hili la Kigamboni, ili miundombinu hii idumu kwa muda mrefu na kuendelea kutoa huduma inayokusudiwa. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa vijana wenzangu ambao tunapenda kufanya biashara. Kwa kweli katika maeneo mengi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, pale ambapo barabara zinapojengwa na hasa tunapopata daraja kama hili, nilipata nafasi ya kutembea tangu siku ile daraja limefunguliwa, japokuwa siku ile mvua ilikuwa inanyesha, lakini tayari vijana wenzangu walishaanza kupanga bidhaa ndani ya eneo la barabara hii. Kwa hiyo niombe kutumia fursa hii mbele yako Mheshimiwa Rais kuwaomba vijana wangu, vijana wenzangu, twende kwenye maeneo yaliyotengwa kwa makusudio maalum ya biashara, tuache maeneo ya barabara yatumike kwa matumizi ya barabara. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni tu nilipokea taarifa, mtembeaji mmoja wa miguu katika eneo la Kariakoo alipita katika maeneo ambayo kimsingi amekusudiwa kutembea kwa miguu, lakini kwa bahati mbaya akakanyaga nyanya. Walimshambulia watu wakampiga na mpaka akafa. Kitendo hiki kinasikitisha, Si tu kwamba ni kosa la kijinai la mauaji, lakini bali hairuhusiwi kumnyima haki mtu mwingine kwa kudai haki yako. Nitumie fursa hii kutoa wito kokote kule walikokaa kwenye sehemu ambayo tulitenga kwa ajili ya watu kutembea kwa miguu, sehemu tuliotenga kwa ajili ya watu kupita na baskeli, sehemu tuliotenga kwa ajili ya walemavu, zitumike kwa makusudi yaliyokusudiwa na si makusudi ya biashara. Mheshimiwa Rais, naomba niendelee kukupongeza hasa kwa wito wako wa wananchi wa kulipa kodi. Mimi naomba niwaambie tu wana Dar es Salaam ya kwamba tunapoharibu miundombinu hii, si tu kwamba tunamuumiza rais wetu, bali tunaharibu miundombinu ambayo sisi wenyewe tumeichangia kwa kodi zetu na kufanya gharama ya maisha kuwa ngumu zaidi, kwa maana kwa wakati mwingine wa utengenezaji au karabati tutalazimika tena kutoa kodi ili tuweze kukarabati. Hatuna pesa nyingine zaidi ya kodi ambayo nyinyi mnaitoa. Kwa hiyo niwaombe waelewe ya kwamba wanapoona madaraja yanajengwa, wanapoona barabara zinajengwa, wajue ni pesa zao za kodi. Kuharibu miundombinu hiyo ni kurudishana nyuma sisi wenyewe. Lakini Mheshimiwa Rais, salamu za mkoa zina mambo mengi. Wakati ninafikiria swala la msongamano katika daraja letu la mkoa, tukagundua majengo mengi yaliyojengwa mjini, walipoenda kuomba vibali vya ujenzi walipeleka ramani zinazoonyesha kuweka parking, lakini walipoingia kujenga wengine wakaamua zile parking kuziondoa. Kwa hiyo ukienda kwenye permit utakuta kuna parking, lakini ukienda kwenye jengo lenyewe hakuna parking. Mpaka sasa naomba niwapongeze wilaya ya Ilala ambao kwa maagizo niliyoyatoa tunawadai wafanyabiashara wenye majengo katika wilaya ya Ilala zaidi ya bilioni 3. Na kuanzia wiki ijayo tunaweka utaratibu wa wao kuzitoa. Kama watashindwa kuzitoa basi tutawasaidia namna ya kuzitoa. Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze tu kwa jitihada zako za kuendelea kudhibiti mianya ya rushwa. Ni kazi kubwa pale ambapo watu wanapolipa kodi zao na matokeo yake kodi zile zinaenda kutumika kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni kijana wako mkuu wako wa mkoa wa Dar es Salaam niliamua kuunda kamati ndogo ya kufanya uchunguzi juu ya stendi yetu ya Ubungo na kufanya uchunguzi pia juu ya mikataba ya parking zilizoko mjini niliyowabaini yanafedhesha. Naomba tu nikupitishe Mheshimiwa Rais kwa ufupi uone nini sisi wasaidizi wako ambao kwa mujibu wa ibara ya 35 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano kifungu kidogo cha kwanza kinatuagiza sisi kufanya kazi usiku na mchana kukusaidia ili ukamilishe majukumu yako. Lakini tunayoyafanya sio yale unayotegemea. Mathalan, katika mji wetu ambao stendi kubwa tunayotegemea ya Ubungo, stendi ambayo walichokifanya watendaji wetu mwaka jana tu 2015 mwezi wa kwanza tarehe 30 walisaini mkataba na mzabuni, mkataba unaofuata bailo ya mwaka 2009. Bailo ya mwaka 2009 inaongelea habari ya tozo la kila basi linapotoka nje ya stendi shilingi 8,000. Lakini siku hiyo hiyo, siku ya kesho yake tarehe 31 mwezi wa kwanza 2015 wakasaini mkataba mwingine unaotumia bailo ya mwaka 2004 inaongelea habari ya kutoa shilingi 4,000 kwa kila basi. Matokeo yake ni nini? Ukienda jiji utakuta mkataba ulioko ni ule unaotambulisha bailo ya mwaka 2004. Ukienda kwa mkandarasi au mzabuni unakuta mkataba unaotambulika bailo ya 2009. Kinachotokea hapa nini? Tunapoteza kila mwezi shilingi milioni 42 ambazo zinaingia mifukoni mwa watu, lakini kwa mwaka ni milioni 500. Na nilipopiga mahesabu tangu 2009 nikagundua tumepoteza takriban bilioni 3. Pesa hizi zingeweza kusaidia wanyonge na maskini na kuweza kuwasaidia hata katika sekta ya elimu ambayo Mheshimiwa Rais tunahangaika nayo. Lakini kama vile haitoshi, nikaangalia mkataba wa jiji katika upande wa parking. Ni mambo ya ajabu ya kusikitisha. Mzabuni muda wake ulishaisha tangu mwaka jana, lakini wataalamu wao walikaa wakaamua kumwandikia barua ya kwamba tuko kwenye mchakato na tunajua ya kwamba muda wako umeisha, lakini tumekuongezea miezi 6 mingine uendelee, ili tupate mchakato huu utakapokamilika tutatangaza tupate mzabuni mwingine. Kama vile haitoshi, baada ya kumwongezea miezi 6 wakampenda sana mzabuni huyu, wakamwongezea tena kwa barua ya kwamba bado tunaendelea na mchakato na hivi karibuni tunategemea kumpata, kwa hiyo tunakupa tena miezi 3. Matokeo yake nini? Mheshimiwa Rais, tunapoteza kodi nyingi sana ambazo nina uhakika kwa jasho unaolitoa na machungu ulionao kwa wananchi hawa, sisi kama tukiendelea kuwa waaminifu tuna uwezo wa kukusaidia na taifa hili likaendelea kusonga mbele, na kama kauli yako inavyosema nchi yetu ni tajiri na utajiri huo tukauona. Mimi naamini Mheshimiwa Rais tutaendelea kukusaidia, na mimi tayari nimeshakabidhi kwa TAKUKURU waendelee na utaratibu unaotakiwa Ili watu hawa wachukuliwe hatua za kisheria, tufike hatua kila mmoja akiona pesa ya umma anatumika kama inavyotaka. Mheshimiwa Rais, siku ya leo sio ya kusema mengi, lakini kushukuru sana kwa wito wako wa usafi, umetuongezea nguvu. Sasa wananchi wameelewa na wanaendelea kufanya jukumu lao la usafi. Na mimi wiki ijayo nitakutana na mamea wangu wote wa jiji kupanga mkakati namna gani tunaendelea kufanya usafi. Na mimi naamini kabisa sisi kwenye upande wa majengo ya serikali tutakuwa wa kwanza kupaka rangi, hasa kwenye ile kona yako ile wakati unataka kuingia Ikulu pale. Naamini kabisa pale watu wa hazina watatusaidia kuhakikisha kwamba angalau mji wetu unaonekana msafi. Mheshimiwa Rais, sina mengine zaidi ya kukushukuru na kukuomba tuendelee kutuamini, na umetupa jukumu hili tukusaidie katika mkoa wetu, na mwisho wa siku tutafika mahala pazuri. Kwenye upande wa stendi tumewaagiza watu wa jiji waharakishe mkandarasi ili stendi iwepo nje ya mji. Inapokuwepo nje ya mji inarahisisha kutumika kwa magari yetu yaendao kwa kasi wanapoingia mjini na kutoka.